Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Mazee, I really do appreciate for your support and always liking, sharing, commenting. Not forgetting wale wapya ambao wanaingia kwenye channel yangu alafu wana subscribe, wana comment, kwani comments zako huwa saa zingine ninazigeuza zinakuwa content yangu, ama ninakupa majibu yako pale pale kwa comment section. Sasa leo ningekusihi tafadhali uweze kutazama hii video hadi tamati because iko na a very important and very strong message. Unacheki, hii ni switi. Nimeitoa ndani ya karatasi, lakini huwa inakuwa iko ndani ya karatasi yake. Message ya kwanza, hii switi haiwezi ikakulwa ama kumumunywa ikiwa ndani ya karatasi. Jambo ambalo nalofaa kufanya kwanza ni kutoa karatasi ama kutoa hii switi ndani ya karatasi. Jambo la pili, hii switi huwezi ukatia ndani ya mdomo bila ya kuimumunya. Hiyo ni message ya pili. Na hii message ya pili inamaanisha nini? Wakati wowote ule mnaanza kupigana kuni, nataka unisikize vizuri sababu hii message iko very strong and directly or directing it to women, wale ambao huwa wanafikiria kuwa ni kupanua tu mguu na jamaa aingize alafu amwage atoke. Kisha unaanza kusema sija feel chochote, huu jamaa kuni yake ni ndogo, hata sijasikia utamu wote, huu jamaa si mtamu. Hii switi huwa inakuwa imetengenezwa na ladha tofauti, zote zile zinaitwa lollipop sijui nini, zote huwa zinakuwa zimepatiwa utamu wake. Hii switi huwezi ukatia kwa mdomo, mdomo wako ukiwa uko dry, na maana kuwa mwanamke lazima akuwe ako wet before uingie ndani. Hii switi huwezi ukatia kwa mdomo hivi na ukaanza kufeel utamu. Lazima utatia ndani ya mdomo, ufunike mdomo, alafu uanze kuimumunya. Una apply pressure kwa hii switi ndio iweze kuproduce ule utamu ambao unaotaka, iweze kuproduce ile juice ambayo unaotaka ndani kutoka kwa hii switi. So hii juice itakuwa produced wakati utamumunya. Kila wakati nikikwambia utamu wa nunuu ni ile ambayo inabana na iko wet. Wetness ndani ya mdomo wako ndio itafanya hii switi iweze kuproduce huo utamu. Na wakati unabana, unamumunya hii switi, unaweza ukafeel ule utamu. So nunuu haiwezi ikawa iko na ule utamu ikiwa mwanaume ataingiza na wewe umebaki umepanua mdomo bila ya kufunika huo mdomo, huwezi ukafeel ule utamu ambao uko kwa ile switi. So lazima utamumunya. Ukimumunya inatuproduce ile juice, na hiyo juice ndio itamfanya mwanaume aweze kusikia utamu. Hata pia wewe kama mwanamke utaweza kufeel ule utamu, na hivyo ndo vile mtaweza kusikia utamu. Sasa ina maana kuwa lazima unengue, ubane nunu. Utasikia mwingine unabana vipi hii switi, nayo unamumunya vipi? Kama uko na uwezo wa kumumunya hii switi na ikupatie ile utamu ambayo unautaka, why is it difficult Wewe kupanua mguu aingize, alafu ubane ile nunu uweze kufeel huo utamu. Huo utamu ambao unapokuwa produced hapo ndio unahitajika. Nunu itakuwa tamu wakati kuni iko ndani, nunu iko wet, iko tight, iko warm. Una feel ule utamu kwa sababu una usuck, una pull in, una apply pressure. This is just an example to show you that you have to suck this sweet in order for you to feel the sweetness from the sweet. And that's how it's supposed to be when making love. When he enters you, you are supposed to suck him with your nunu. You are supposed to apply pressure in your nunu. You are supposed to pull in for him to feel you, for you to feel him, so that he can produce the juice from him and he can make you produce the juice. Remember, you cannot put the sweet in your mouth then leave it open. Huh? You won't feel anything. You cannot put the sweet in your mouth when your mouth is not wet. Your mouth has to be wet so that the sweet can produce the juice and the sweetness that you want. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kumbuka, huwezi feel utamu, huwezi pata juice kutoka kwa hili switi bila ya wewe kuimumunya, na hauwezi ukakula ama kumumunya hii switi kama haujaitoa ndani ya karatasi. Mwanaume ambaye hajatahiriwa hana utamu wowote, lazima atapull nyuma ngozi ndio uweze kufeel ile utamu kwa ile kichwa. So kuni ambayo imetahiriwa ni tamu sana kushinda ile ambayo haijatahiriwa. Hii switi haiwezi kukua tamu kama haijatolewa ndani ya karatasi. Lazima itolewe ndani ya karatasi, alafu wewe uingize uweze kufeel huu utamu ambao uko hapa. Lazima ikuwe wet, ikuwe juicy, ikuwe tight, alafu una pull. Unaisuck, unaimumunya. Kwa wale wanawake huwa mnalala tu mnapanua mguu, unaachilia hivyo, una expect hii sweet iji It can never. Utachukia mwanaume bure eti sababu hujafeel chochote. Mwanaume atakuchukia sababu hajafeel chochote. Nyinyi wawili wajinga, hamuelewi nini mnafanya. Lakini ikikuja kumumunya switi, you are very quick to mumunya, to suck it. Suck it. Pull it. Produce juice. Kumbuka pia lazima uconcentrate ukimumunya hii sweet. Lazima uconcentrate ukimumunya hii sweet, ndio itaweza kuproduce juice, ndio utaweza kufeel utamu. Kwani iko nini? See you in my next video.